Nataka kuzungumzia the greatest law. The greatest law. Yesu aliita the greatest law. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba tusomewe verse 4 only.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Haleluya. Kuseti dhamiri yako na mawazo yako kwamba Mungu tu ni mmoja. Mstari wa 5 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Haleluya. Kwanza kuseti moyo wako, we have only one God. Na that God is a creator. Kuna mambo mengi sana unaweza chunguza ya wasomi uone is like there is another God. But pamoja na kuwa ninaishi katika nyakati ambazo zina uchunguzi kama huo na kuna mambo mengi imeandikwa kuhusu suspect kana kwamba it's like there is any other God. Because when scientists wanaenda mahali wanasema this mountain or this volcano, it looks like half 200 million years. Bwana Yesu ainuliwe. Sinaona hiyo language is like inapoteza what we believe. Bwana Yesu ainuliwe. But sometimes I encourage myself and I say, even if there is, I don't want to know. I know the God creator. And I serve the God creator, the one who can take me to eternal life. Bwana Yesu ainuliwe. So, hamia kujaribu kukuonesha, you need to set your mind kwamba Mungu yuko na ni mmoja. Bwana Yesu ainuliwe. Na mstari wa 5 umetuambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Ukipenda kitu ukitunza. Bwana Yesu ainuliwe. Ukipenda kitu kazi yake ni kutunza. Na utapata kitu chochote umekipenda, umegharamika kukitunza. Bwana Yesu ainuliwe. Tumependa nyumba hii tulijengea Mungu, na sio ukiangalia tumeweka perimeter, tumeweka perimeter, tumeweka gate because we love. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wakati ule upendi kitu au kitunzi. Kwa hivyo pamoja na kuwa tuna ushuhuda, ni vyema ufahamu kwamba utunzaji wa ushirika wako na Mungu unatokana na qualities za upendo ambao umependa Mungu. Na John 3:16 imetufundisha upendo wa Mungu mahali ulipeleka Mungu. Mungu wakati alikupenda, upendo ulimsukuma kwa kona, akaingia kwa nyumba yake, akaangalia kile cha dhamana, akaona kitu kimoja tu, ni mwana ambaye hana mwingine. Hizo vitu zingine alikuwa na mingi, lakini akaona kuna kitu kimoja tu, ako na kimoja, hana vitu mbili, nacho ni mwana. Basi alipoona ni mwana, akachukua huo mwana akamtoa sadaka, kuoneshana ndio the final best thing for God to give. Na unajua hiyo kitu ina shout upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe. Na juu ya maisha yangu.
Na kwa hivyo kama Mungu ameonyesha upendo kwa kutoa mwana wa pekee ili aje ateswe kwa niaba yangu, ili mimi nisiteswe, aje asulubishwe kwa sababu ya dhambi zangu, ina maana kwamba huyo Mungu ananipenda. Na ikiwa anaweza kulipa gharama aina hiyo, ina maana kweli kuna mahali ananipeleka ama ana hifadhi yangu. Mwisho wa safari hii atanionyesha kwa kukaa. Na kwa hivyo kwa mawazo yangu ya ndani sitaki kujua hata kama kuna baba mwingine ama kuna waumba wengine, ila mimi naamini muumba ni mmoja, Bwana Mungu Jehova, muumba wa mbingu na dunia, na amemtoa mwana wake Kristo Yesu akanifia msalabani kwa sababu ya kunipenda. Na kwa hivyo sitaki kuangalia kitu kingine kuliko upendo wa Baba kwa maisha yangu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa sababu hiyo Biblia inatuambia, aliambia Musa na wana wa Israeli, sikiza ee Israeli, hiyo Torati 6:4, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja tu, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na alipoambia Musa hivyo, alimwambia hivyo kwa sababu alitembea kasafari na Musa, aliwapigania, aliangamiza maadui wa Musa, na Mungu alitumia njia za nguvu sana kuoneshana kana kwamba ako tayari kutetea Israeli kama watoto wake. Na kwa hivyo hiyo ilikuwa ni sinema ya upendo wa Mungu kwa wana. Na kwa hivyo wakati ule nasikia nimepungukiwa na kufahamu, naweza kusoma Old Testament na nione vile Mungu alipiga vita ili kutetea watoto wake. Na kwa hivyo kama leo nimefanyika mwana kupitia Yesu Kristo, ninaanza kuamini kana kwamba Mungu yuko tayari kupigana vita vyangu na kunipa ukombozi kwa kila kitu napitia. Na kwa hivyo hiyo jambo ninapoliangalia hivyo linani encourage ama linanitia changamoto ya kumpenda Mungu zaidi. Bwana Yesu ainuliwe. Kupenda Mungu ni kitu cha kipekee, kinahitaji kila mtu akae chini aangalie 1 2 3. Bwana Yesu ainuliwe. Na ufikie kikomo ya kuamua kwamba Mungu ni mmoja na ni baba yangu na ninampenda. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo nataka kukuencourage kwamba ni vyema uwe na mkutano na moyo wako. Usiende kufuata Mungu ambaye ana neno na watu, bali ufuate Mungu ambaye umekaa chini na ukadiscover na ukampenda na ukakata kauli. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni muhimu sana kufahamu kwamba utakapoanza kupenda na kutunza upendo kuna gharama. Na nimekupea mfano kana kwamba hii shamba vile tumeipenda na hii nyumba ya Mungu imetugharimu millions. Tumeweka perimeter, tumeweka malango. Bwana Yesu ainuliwe. Tunakuwa tumefunga, tumeweka mataa ya kumulika nje. Unaona? Sababu ya upendo ambao tunapenda. Kwa hivyo baada ya upendo kuna kutenda, kuna kugharimika. Bwana Yesu ainuliwe. That's why tuliamka mapema wakati ambapo ni opportunity ya wengine, sababu hawaendi kasi, wanalala mpaka saa 6. Tuliamka mapema tukajitayarisha, tukakuja kwa nyumba ya Mungu kuonesha tunampenda. Bwana Yesu ainuliwe. Now we demonstrate the love. Lakini fahamu kwamba Mungu alionyesha upendo wake kwako kitambo. Kwa hivyo nazidi kukupea changamoto kwamba endelea kuasa upendo huu wa Mungu na uendelee kuwa na mkutano na Mungu ili mpate kufahamiana kwamba mnahitaji kuishi pamoja Na kwa gharama. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kitu chochote unachokipenda kina gharama na unakitunza kwa gharama, kinatunzwa kwa gharama. Jina la Bwana liinuliwe. Na ni kwa gharama utakaa, utatunza uhusiano wako na Mungu. Haleluya! Ni kwa gharama, na ni vizuri nikujulishe ni kwa gharama. Kuna gharama kubwa katika kutunza imani katika Kristo. Kuna gharama ya masaa, kuna gharama ya kujitoa, kuna gharama ya mali na kuna gharama ya kuacha vitu ambavyo ulisipenda. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo word love inafuatwa na function nyingi sana ambazo zinatokana na kujituma bila kuambiwa, sababu unapenda. Bwana Yesu ainuliwe. Ukipenda unaanza kugharamika, na kwa hivyo Mungu alipotupenda alianza kugharamika, na mpaka wa leo Mungu anagharamika na ametengeneza njia ambayo hatuta miss kuingia kwa nyumba yake, njia ambayo ni njia strong, njia ya upendo ameiunda ili tunapoiendea tupate kumfikia. Angalia Marko mlango wa 12 mstari wa 28, na inaongea kuhusu upendo wa Mungu. Yesu alikuwa ameulizwa na akajibu kuhusu upendo, kuhusu the greatest command, na aliongea mambo ya upendo. So if greatest command ni upendo, basi ina maana greatest gift it is love. Marko 12 tusomee 28.
Marko mlango wa 12 mstari wa 28. Na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza,
Amri.
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Haya, Yesu akajibu 29.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
31.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
So angalia, sheria iliyo kuu ni kupenda, na ya pili ni kupenda. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo inaonekana upendo ni funguo. Ukienda Yohana 3:16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake. Kwa hivyo hata kutoa ni upendo, kuomba ni upendo, kuabudu kunatakana kuwe katika upendo. So tunamuona Mungu katika upendo na alitutafuta katika upendo, na Yesu ametufunulia kwamba sheria iliyo kuu ni kupenda. Penda Bwana Mungu wako. Kuna kitu imeongea. Akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu, nawe mpende Bwana Mungu wako 1, kwa moyo wako wote, 2, kwa roho yako yote, 3, kwa akili zako zote, 4, kwa nguvu zako zote. Najaribu kuangalia kwa nini inasema zote. Bwana Yesu ainuliwe.
So ikifika ni kupenda, usipende kwa kiwango. Love must have finishing. Bwana Yesu ainuliwe. Upendo lazima uwe na kumalizika. Tuna vitu vingi tunafanya tusioweza kumalizia, lakini unajua kwa upendo unaweza kugharamika na upate umelipa gharama kubwa ili umalizie. Jina la Bwana liinuliwe. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Moyo, kusiwe na mwingine anaoccupy roho yako ama moyo wako kuliko Jehova. Bwana Yesu ainuliwe. Na tulifunguliwa mlango wa kumpenda ni Yesu Kristo, sababu Yesu Kristo alilipa gharama tukawa watoto wa Mungu, na kwa hivyo tunaweza kuonesha upendo wetu juu ya baba yetu, sababu amefanyika baba kupitia Yesu. Ya pili, kwa roho yako yote. Roho, moyo is a inner man. Kisungu inatuambia the soul and the spirit, lakini Kiswahili ni roho na moyo. Bwana Yesu ainuliwe. Wacha damu yako iongee Mungu, imiliki Mungu. Na ya tatu, kwa akili zako zote. Akili, akili. Bwana Yesu ainuliwe. Akili. Si kama unajua kitu chochote unakipenda kwa akili, hata ukiwa umelala unakuwa na connection ya hiyo kitu. Umelala lakini connection ya hiyo kitu iko. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu wanapenda simu kwa akili yao yote, hata akijigeuza hivi na hajafungua macho, mkono huenda mahali simu iko, na ikikosea iwe jirani yake wa karibu ameihamisha hapo, itabidi akate usingizi kwanza aitafute, sababu anaipenda. Bwana Yesu ainuliwe. Na Yesu alisema roho, moyo wa mtu uko mahali utajiri wake uko. Kwa hivyo tuchunge tusifanye vitu kuwa utajiri wetu, lakini tumfanye Mungu kuwa utajiri wetu. Kwa sababu gani? Dunia hii watu wote wanaondoka, wale wakuu na wale wasio na cheo. Swali ni hili, wanaenda wapi? Tumeona watu wakuu wakiondoka duniani. Everything has expired. Na kila kitu kina expire. But love between you and your father will never expire. So invest enough to your relationship with your father. Wekeza katika upendo wako na Baba, sababu upendo hauta expire. Angalia kitabu cha Genesis yanatuonesha vile ameanza na Abrahamu, kitabu cha Genesis 12 mpaka leo wale waliochaguliwa ambao wanaitwa wana wa Yakobo, Israeli, wako pale Middle East. Na leo hii mataifa zaidi ya 20 wanajaribu kuyapiga. Israeli ana watu wanga wote peke yake. Bwana Yesu ainuliwe. Wote. Because love ya Mungu. So nataka kuangalia upendo wa Mungu vile unalete nguvu na uwezo. Mungu alipenda Yakobo na mpaka wa leo upendo wake kwa Yakobo uko threat ulimwenguni wote. Uko threat the whole world. Bwana Yesu ainuliwe. Na sasa ameanza kutupenda kupitia mwana wake Yesu Kristo. So wekeza kwa upendo wako na Mungu, sababu kitu ambacho hakita expire ni upendo wako na Mungu. Anasema baada ya maisha haya ya mwili huu anakupa maisha tena.
Anasema amekuandalia mapumziko. Haleluya. Yohana 11:1. Anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama si hivyo ningekuja kuwaambia. Kwa hivyo upendo wako na Mungu, mnaishi hii maisha na mtaishi baada ya hii maisha ya mwili. Jina la Bwana liinuliwe. Na ninashukuru Mungu sababu upendo wa Mungu 2000 years ago, more than 2000 years iliyopita, bado upendo wa Mungu unafanya kazi. Na tumefikiwa na neema hiyo tukapata kibali cha kuwa wana. 1 John chapter 4 verse 10. Tunaweza kuongea upendo na unajua tunafanya upendo pia kwa watu na wapi, lakini upendo wa Mungu mpendwa ni tofauti sana na upendo wa watu. Upendo wa watu huwa ina expire. Upendo wa vitu huwa una expire. Yohana wa kwanza 4:10 na 11.
Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 na mstari wa 11. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Alitupenda sisi zetu.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Kupendana. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, akatuma mwanawe aje hawe kipatanisho kati yetu na yeye, basi inatupasa kupendana. Hofu yako iishe ikiwa umediscover mtu anapenda Mungu, sababu chini ya mkono huo mtu hautadhulumiwa. Lakini ikiwa mtu apende Mungu, apendi Mungu, hata akuambia nakupenda, anaweza kukudhulumu dakika yoyote. Nataka uangalie, hatutasoma kitabu cha Danieli 5, Esteri 5, kinaoneshana kuna mtu alikuwa anapendana na mfalme. Alikuwa anaitwa Mfalme Asuero, na mtu alikuwa anaitwa Hamani, na akampea mamlaka makubwa sana. Lakini siku moja Hamani akainterfere na mke wa mfalme na jamii yake, na the same man ule alikuwa amependa Hamani akasema asulubiwe, asulubiwe, sababu na yeye Hamani alikuwa mtu wa chuki, mtu wa fitina, na kwa hivyo fitina ikarudishwa kwake. Kwa hivyo nikijua umependa Mungu, I'm safe to your hands if you love God. But if you don't love God, you can be used anyhow. Unaweza kutumika kwa njia yoyote ile, na unaweza kunidhuru. Kama sipendi Mungu, naweza kukudhuru. Kwa hivyo kile kinatuunganisha na kinatufanya kuwa tumesaliwa pamoja kinastahili kuwa upendo. The great value between me and you, it is love. And this love ililipwa na Yesu Kristo. Anatusihi tupendane, tuweke upendo, tutunze upendo, tuinvest kwa upendo, yaani tuwekeze kwa upendo, tushirikiane kwa upendo. Unajua kuna watu wanashirikiana lakini si kwa upendo, wanashirikiana kibiashara, si ndio? Sababu tuna biashara pamoja. Kuna watu wanashirikiana kwa ukoo, tumetoka ukoo moja lakini hatupendani. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu wanashirikiana kwa kabila, wewe ni wa kabila yangu, lakini hawapendani, ni ushirika. Lakini ushirika wetu na Mungu umepandwa kwa upendo, na ushirika wetu na Mungu unastahili kuwa kwa upendo. Ushirika wetu na Mungu huwezi kuwa kwa huduma ile huwa nafanya. Ushirika wangu na Mungu haustahili kuwa kwa kuhubiri neno, kwa kuomba, ama kwa kuwa nabii, ama whatever you are. Ushirika wangu na Mungu unastahili kuwa ni upendo, na uhusiano wangu na Mungu si kipawa, ni upendo. Na kwa hivyo ikiwa ni upendo, nitatunza kumpenda Na nitazingatia kutunza upendo huo kati yangu na Mungu. Na niko tayari kugharamikia upendo wangu na Mungu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo nita act behind love, nikitaka kushow love ama nikipigania upendo wangu na Mungu, sababu mimi sikustahili, lakini alinipenda, na baada ya kunipenda makosa yangu yote yakafutwa. Hakujalishi unanihukumu aje, lakini yamefutwa. Na kwa hivyo aliponipenda akanilipia na akanifutia yote, nikawa kiumbe kipya, nikawa msafi, nikawa mtu wa agano, nikawa mtu ambaye anaweza tumainiwa na kutegemewa. Basi cha kwangu cha kutunza ni upendo. Unajua wakati ule tuko katika mapenzi ya ndoa, kuna ndoa zimevunjika, zimehifadhiwa na watoto. Kama si watoto, wewe ningekuwa nimekutupa mbali, wewe ningekuwa nimekuacha. Yaani unapata ndoa iliisha, lakini kuna watu wako pamoja sababu ya watoto. Kuna wengine wanahifadhiwa pamoja sababu ya mali. Ndoa iliisha, hata kila mtu lala chumba chake, kitanda chake peke yake, lakini sababu wako na mali wote wawili, so wanakaa pamoja sababu ya mali, because wakitengana itabidi waanze kugawanyisha mali. Na hiyo maisha ni magumu ya kuishi na mtu wa karibu kwa sababu ya kitu kingine, sio upendo. Ni maisha magumu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi na Mungu kile kilipatikana ni upendo. Mimi nilikuwa na deni na siku qualify, lakini yeye akasema nakupenda wewe, nalipa yote, na kutoka sasa nataka uwe wangu. Na kila niamkapo ananionyesha upendo. Kila niamkapo ananionyesha upendo. Hii ndio upendo nimekuja kukuambia. Tumpende kwa dhati, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake. Biblia imetuambia yeye mwana ni kipatanisho kati yetu na Mungu. Kwa hivyo namtaja Kristo ndio niingie kwa nyumba ya Baba. Kristo ni kitambulisho changu cha kuingia nyumba ya Baba. Kristo ni kitambulisho changu cha kusema mimi sina deni. Nikisema tu Yesu na maanisha sina deni na mimi nimependwa. Kusema tu Yesu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo Wakristo kitu tunastahili kuzingatia ni hicho Yesu amesema. Sheria ya pili ni penda jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kwa hivyo najua unaweza kuwa uko na mahali unaishi hakuna upendo, enda uanze kutengeneza hiyo upendo. Inawezekana tena kurestoiwa upendo. How inawezekana aje pastor? Inawezekana. Sababu chanzo cha kupoteza upendo ni pride. Pride hulete dhuluma. Bwana Yesu ainuliwe. Chanzo cha kupoteza upendo ni ukiona mtu yoyote ambaye hapendi, huwa ni mtu mwenye kiburi. Na kiburi huwa kinatupea dhuluma. Tunadhulumu wenzetu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kupenda ni kunyenyekea. Mungu, imagine Mungu alinyenyekea akaniona mimi ni wa maana. With all glory God has. Alinyenyekea. Na mimi nashindwa kunyenyekea, kupenda mke wangu, kupenda jirani yangu, kupenda ndugu katika Yesu, dada katika Yesu. Si Mungu atusaidie?
Saidia.
Mungu atuhurumie. Kunyenyekea usaa kupenda, na uwezi kupenda kama unyenyekei. Kama wewe si mtu wa kunyenyekea, hautawahi kupenda. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Na chuki usaa matengano. Chuki ndio upande ule mwingine. Chuki usaa pride.
Chuki huzaa pride, pride huleta matengano, pride huleta kuumiza. Kama nakupenda siwezi kuumiza moyo. Unajua Wakristo wengi wanajijenga sana kwa kupiga kofi, lakini kuna kofi ingine anakupiga itakuumiza kuliko ya mwilini. Na nimekuja kujua hata boma na familia kubwa namna gani ikikosa upendo, kuboromoka kwake ni rahisi. Hata kampuni iwe kubwa namna gani. Ukiona kampuni imekaa siku nyingi, si sheria zimeilinda. That family have covenant of love. Kama hii church itakutwa na the second generation, it means we need to build the love. Bwana Yesu ainuliwe. Love is the key. Bwana Yesu ainuliwe. Hauna kazi ingine ilifanya upewe mwili, ulipewa mwili ili uhudumie wenzako, na hiyo huduma iwe thawabu mbele za Bwana. Haleluya. Kitabu cha Revelation, the last book of the Bible, Revelation chapter 22, the first part, last verse. Inasema hivi, 11, I'm coming very soon to reward each and everyone according to their action. Bwana Yesu ainuliwe. Vile huwa na act kwa Mama Grace, vile huwa na act kwa Grace na Sam. Hallelujah. I'm building my reward. Vile huwa una act kwa partner wako, vile huwa na act hapa kanisani juu ya wewe. Act yangu ikiwa nia yangu ni kukudhulumu, nia, the inner man, nia yangu, makusudi yangu wa dhati ni kukudhulumu, ina reward. Na kama nia yangu ni kukuhifadhi, ina record. Na ni vizuri sana kanisa mwelewe kwamba hii kitu imeandikwa mwisho wa Biblia, na naomba utusome Revelation chapter 22, I think 11 na 12 ndio inaongea kuhusu being rewarded.
Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 11 na 12. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Ndio. Ndio.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Rudia hapo, tazama.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ndio. Ndio. So kazi yako ni gani? Ni ya dhuluma ama ni ya upendo? You are given body to serve people. That's why wewe uko na miguu miwili na watu wanapiga duru karibu na wewe. Wewe uko na mikono mbili na partner wako anapiga duru karibu na wewe. Haleluya. Una macho mawili ushikangu mkono na kuna mtu analia. Choo ya kwenu haiendeki juu ya uchafu. Na uko na mikono miwili na miguu miwili na macho. But because of pride, huwezi waoshea. Serving people, it is opportunity for your future life. And you are given a good health that you may use that good health to serve others. Unashangaa mtu alikuwa na afya nzuri, hakusaidia yeyote kwa maisha yake, sio kupeana, lakini siku ile utakuwa umelala hospitali, unaanza kusema pastor, tuombe niwe na afya nzuri, ndio ufanyange nini? Swali ni hiyo. Hebu uliza jirani, unataka kuwa na afya nzuri ndio ufanyange nini? Kuna mtu mwingine akipewa nafasi ya kusafu watu anaenda kuwaibia, anaenda kuwaibia. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanaweza kuwa majambazi. Bwana Yesu ainuliwe. Siku ya leo kuna watu wamepewa nafasi, alafu hiyo nafasi wameitumia kujinufaisha wenyewe, sababu they don't love. Hawapendi.
Wanachukia, wanachukia, hawapendi. Ukichukia utadhulumu. Bwana Yesu ainuliwe. Utadhulumu ukichukia. Na that's why Mungu alipenda ndiye aje kutudhulumu. Pale mwanzo Mungu alikuwa amedhulumu mataifa. Aliambia Joshua, waue wote na uchukue mali yao na nchi yao, usiwaache waishi, na nimekupea nguvu na uweza. Mpaka akamtumia malaika aliyekuwa na upanga, akamwambia niko upande wenu na mtashinda. Lakini ilifika wakati Mungu akatupenda. Na leo hii amesema wasiuawe, waokolewe wote. Sasa ametuma Yesu ili tuokolewe. Vile tu alikuwa ametuma malaika asaidie Joshua kuwaua, leo Mungu ametuma Kristo Yesu ili atuokoe wote.
Amina.
Tumpende Mungu kwa moyo, kwa roho.
Amen.
Lakini Mungu anauliza umpende na roho, umpende na moyo. Haleluya. Na umpende na akili zako. Akili. Bwana Yesu ainuliwe. Nimekusamehea. Kwa sababu huyo mtu anapenda Mungu kwa moyo, kwa roho na kwa akili yote. Anamuasa Mungu. Naomba Mungu anisaidie sana mimi Pastor Peter, anisaidie kwa sababu bila yeye siwezi. Lakini wanajiuliza, inawezekanaje mtu aende akoroge, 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 alafu akuje? Hata unaweza kuja na utubu, lakini utawezaje kusimama mbele ya watu ku encourage kwa kitu? Bwana Yesu ainuliwe. Kama ulitubu leo, si hata unahitaji time ya healing. Bwana Yesu ainuliwe. So ni Bwana Mungu atusaidie. Wacha tusiwe pretenders wa kupenda Mungu, bali tuwe watu tunaopenda Mungu indeed, sababu Mungu alitupenda. Tumalizie na Wagalatia 5, tusome 14 na 15.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 14 na 15.
Ndio.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Mkikulana msimalizane. Kifika kwenu ambia ndugu zako na dada zako, Yesu alitufia msalabani.
Amina.
Hata tukikulana tusimalizane, tubakishane. Na mahali popote ambapo pana kukulana, kuangushana, ni upendo umekosa. Upendo umekosa. Upendo umekosa. Jina la Bwana liinuliwe. Upendo is the key, ni funguo za maisha mazuri. Chuki ni funguo za maisha mabaya. Narudia tena, upendo ni funguo za maisha mazuri na chuki ni funguo za maisha mabaya. Hata nyumba yoyote iliyo na upendo ina maisha mazuri, na nyumba yoyote iliyo na chuki ina maisha mabaya. Hakujalishi hata mko na mali kiasi gani, lakini maisha itakuwa mabaya sababu upendo umeisha.
Umeisha.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Upendo umeisha. Upendo umeisha. Kwa hivyo tuangalie tusiwe washirika wa kanisa, bali tuwe washirika wa Mungu na washirika wa mwili wa Yesu.
Amen.
Tuwe kweli tuna vitu tunaangalia, but we carry the great value, love. Love. Ningekuchukulia hatua isipokuwa ni upendo wa Mungu.
Upendo.
Acknowledge God. Love. Upendo wa Mungu ni wa gharama kubwa, ulimgharimu mtu kufa. Na kwa hivyo upendo wangu utanigharimu kuacha dhambi, kusulubisha mwili wangu. In fact ni mimi nitasema siendi kutenda hii sababu nampenda Mungu. Ikiwa Mungu ilimsulubisha mwanawe, na mimi nasulubisha mwili wangu katika Kristo Yesu. Kupitia upendo nitaacha dhambi. Kupitia upendo wangu na Mungu. Kupitia vile unapenda Mungu, utaacha matusi, utaacha kiburi, utaacha kusukuma watu kwa kona, utaacha kutreat watu vibaya, like you have all, All the environment. Do you know I'm given by the Lord opportunity to be here today. I don't know about it tomorrow. Naona? It is opportunity. I'm not qualified. Kuna watu wengi wanaweza kuwa wazuri hapa kuniliko. Lakini nakumbuka ni nafasi nimepewa ya kuwa hapa. Ni nafasi nimepewa ya kuongoza. Na kwa hivyo nanyenyekea sababu aliyenipea angali ananitazama. Inaweza ikabadilishwa. Kupenda kuna gharama. If you love God, tutaona hata gharama ile unagharamika. Na kama hupendi Mungu, tunajua watu wale wapendi Mungu, they quit wakati wa gharama, na wanarudi wakati wanaona hakueleweki, gharama ni kama imepita. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kile unafanya, unafanya kwa Mungu, haufanyi kwa kanisa. Reward haiko hapa kanisani, reward iko kwa pastor wako, reward iko kwa maisha yako. In fact, reward is in you. Bwana Yesu ainuliwe. For me to pray for you, that reward I'm being rewarded by God is in me already. Bwana Yesu ainuliwe. Jana nilikuwa hapa na nikaita watumishi wale tunasaidiana, nikamwambia nataka tuombee kanisa na tuombee watu. Tulinena baraka kwa kazi zako, kwa ndoa zenu, kwa safari zenu, mahali popote mlipokuwa. Tulituma amani ya Yesu, tulisoma maandiko ya Luka kwamba amani ya Yesu na waachie, na tukatuma, tukatuma, tukatuma. Nafikiri hiyo furaha ulisikia ilikuwa imetumwa kutoka madhabahuni. We took time to send to you, and we are not waiting for you to pay us. We are rewarded already. Because the reward of good action is in me. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama ushaienda ukafanya kitu kizuri alafu ukaanza kusikia peace na confidence. Na ushaienda ukafanya kitu kibaya alafu ukaanza kushikwa na wasiwasi. Mpaka unaona kama kila mtu anaelewa umefanya vibaya. Si uchague tu kufanya vizuri kwa kupenda. Ukichagua kupenda, kupenda huzaa kutenda vizuri. Ukichagua kuchukia, kuchukia huzaa mabaya. Si ndio?